Waziri Mkuu, kuna matapeli wale wa mtandaoni.
Mama, tusiwasumbue. Wamekutapeli mtandaoni.
Walitapeli mtandaoni.
We kijana hivi unatapeliwaje?
Nilitapeliwa maana mimi ni mfanyabiashara mdogo.
Ehe, tuambie ilikuwaje?
Likopo hivi, nilienda sehemu nikawa nanunua vitunguu kule Boma.
Ehe.
Nilivyokuwa nanunua vitunguu, nikanunua vitunguu kule kwa mama mmoja anaitwa Mama Lulu.
Ehe.
Nilivyoenda kununua vitunguu, watapeli sijui walipata wapi namba zangu. Watapeli wakanitapeli shilingi 700,000 kuanzia tarehe 7 mwezi wa 12 mwaka jana. Mimi nikawatafuta, nikamtafuta mtandaoni, nikamtafuta mpaka nikamshika.
Umempata?
Nilimpata.
Ehe, yuko wapi?
Yupo, nilimpata, nikampeleka kituo cha polisi Ngarenanyuki.
Ehe.
Nilipompeleka kituo cha polisi Ngarenanyuki, tukaenda mahakamani. Tulipoenda mahakamani akawa amekataa kwamba sijamtumishia hela shilingi 700,000. Nilivyokamilisha ushahidi kwenye Voda Shop ndio akakubali, maana majina alikopo ya kwake.
Ehe.
Sasa tukaenda mahakamani, kuna hakimu wa King'ori anaitwa Prince. Akawa sasa hataki kusoma hukumu. Kila siku asomi hukumu, siku ya hukumu asomi hukumu.
Yuko wapi huyo mtu?
Yupo alipewa hukumu siku ya Jumatano. Hukumu alipewa hukumu wakwenda miezi 6 aje anilipe hela yangu.
Ameshakulipa?
Sijalipo, alienda juzi Jumatano na sasa hivi yuko nyumbani. Na alikiri kwamba nilimtumishia hela na message ninazo za Voda. Kwa hiyo
Hukumu imetoka imemwamrisha alipe.
alipe aende miezi 6 aje alipe. Yule hakimu nikamwambia naomba nakala ya hukumu, akanifukuza mahakamani.
Haya, mwanasheria wetu wa wilaya yuko wapi? Au wa mkoa? Njoo kwa mwanasheria hapa, atakusaidia ufuatilie upate hukumu. Ukishapata hukumu, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mpeleke huyu. Ikishatoka hukumu, mtafuteni huyo mtu alipe huo ndani ya huo muda.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, shikamoo.
Marahaba jambo.
Mimi ni mama wa watoto watatu. Mtoto wangu wa kwanza ni mgonjwa wa kifafa na mwanaume ni mlevi. Amenikimbia akaniacha na watoto peke yangu, na sijui mahali ameenda.
Ameanza lini ulevi?
Toka siku nyingi analewa hivyo hivyo. Dakika za mwisho akaanza kulala kwenye baa, hana makazi ya kulala tena, na watoto wangu wengine bado ni wadogo. Sina maisha yoyote, nafanya kazi ya kuchagua maharage hapa Mbauda.
We mcha Mungu namna hiyo ulikubalije mlevi bwana?
Nilikuwa sijui.
Uliolewaje? Ulikuwa hujui?
Baada ya kuanza kufunga, tulipofunga ndoa ndo akaanza kuvuta bangi na kunywa pombe.
Ay, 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 maamuzi.